Mafanikio niliona on the way, yeah, it's me so long, we bwana way, yeah, madui kibao wali block my way, yeah. Namwomba Mungu kesho better day, yeah, what's poppin'? Nilichokuwa namaanisha like unajua mimi kama nilivyosema nimekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, na hii nimeitafsiri in general kwamba nilichojaribu kudeliver kwa watu ni kwamba unapotaka kufanya kitu usi expect muda huo huo matokeo mazuri. Sometimes you need to give it the time. Hata kama umefeli, wewe jua tu kwamba unavyozidi kufeli, just move on, endelea kumove, pengine ndio kwenye mafanikio zaidi, ndio the more ambavyo unaendelea kupata hiyo momentum, you understand? Kwa hiyo nimekuwa nikipambana na game yangu. Mimi wakati natoka nilikuwa naonekana rapper fulani tu ambaye wakishua, yani nilikuwa nikichana mamistari yangu akizunguzungu, ukileta uzunguzungu mwingi unaonekana huyu anatuletea muziki yake akishua shua. Kwa nilikuwa rapper fulani wakishua tu ambaye sio wakishua, yani inaonekana akishua kati mimi kwetu sio akishua, maisha magumu kabisa, you understand? Tunamtegemea mama na mama mwenyewe tunamtegemea kupitia mshahara wake, watoto kibao, you understand, foleni ya kutosha. Kwa hiyo nimejaribu kuelezea hivyo katika engo ya kwamba katika chochote ambacho nakifanya, nenda mbele, usisite kwenda mbele hata kama unakutana na matatizo, move there. Hiyo ndio line ambayo nasema mafanikio niliona on the way and it took me so long, we bwana way, because nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana na mafanikio yangu nimekuja kuwapata after 7 years later to 8 years, almost 8 years ndio nimeanza kuona faida ya muziki wangu.